Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Msizwa. Siku nyingi sana bwana Msizwa alikuwa bado hajajitokeza kwenye mitandao ya kijamii na kuanza kufunguka funguka ma interview na nini. Msizwa alikuwa kimya kabisa na alikuwa huko South Africa anaendelea shughuli zake za hapa na pale kuhakikisha kwamba kipato kinaingia kwenye familia. So mwamba toka ameachana na Esma Platnumz alipoa sana yani. Ni mtu ambaye alipoa sana yani. Na tunakumbuka kigezo kikubwa ambacho Esma Platnumz alisema ameachana kwa Msizwa ni kwamba Msizwa alikuwa si mtu wa kupenda mitandao, lakini baada ya kumwoa Esma jamaa akaanza sana kupenda mitandao. Unaona bwana, mpaka akawa na DM akina Karima Story anawaambia bwana, niongeleeni, ni postini, semeni kichochote kile kuhusiana na mimi, anawapa pesa. Unaona bwana. So Esma akaona mambo ya bwana ameanza kubadilika. Mwanaume ambaye alikuwa anamhitaji yeye hakuwa anahitaji mwanaume wa social media na nini, lakini baadaye akaja akagundua kumbe hata Msizwa pia alikuwa tu ni ila amekosa platform kwamba bwana nitatoka tokaje, lakini anapenda sana kuongelewa kwenye mitandao ya kijamii. So Msizwa baada ya kuachana na Esma Platnumz kwa kweli alikuwa kimya sana, hakuendelea tena na mishemishe zake za mitandaoni, na hata ulikuwa ukipita kwenye akaunti yake ya Instagram utakuta tu anapost wake zake na nini. So yaani ni mtu ambaye alikaa kimya na kufanya mambo yake, hakutaka kabisa zile drama drama za mitandaoni na nini na vitu kama hivyo. Sasa hivi bwana karudi na amerudi upya na amerudi na mambo mapya kabisa. Kwa mara ya kwanza Msizwa anasema kwamba anaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu afe hata leo endapo kama amesema uongo. Anasema kwamba Esma Platnumz ndo mtu pekee aliyemtongoza. Yaani Esma ndo alimtongoza Msizwa na akamuomba amstiri, amuoe. Unaona bwana, akamuomba amuoe amstiri. Msizwa anasema kama anasema uongo afe, na akaapa kwa jina la Mwenyezi Mungu kwamba bwana, kama anasema uongo basi afe hata leo. Anasema Esma ndo alinitongoza mimi na akaniambia anahitaji nimuoe ili niweze kumstiri. Unaona bwana. Interview hapa ambayo kaweza kufanya, tumsikilize hapo alafu tunasome maoni ya watu wanasema nini.
Umeona bwana.
Sema ile ndoa ilitokana na kizizi, yani hapakuwa na mambo ya kawaida kawaida kumpata Esma na kukubali.
No, mimi nakupeni hiyo ibakini nayo nazungumza. Sija kuzungumza hata siku moja.
Kubali.
Mimi ndio nilitongozwa, sio mimi nilienda kumtongoza yeye.
Msizwa.
Hiyo kabisa nakwambia yani. Mimi na Muislamu wallahi wa billahi na pia hapa. Nifi hata leo sijui hapa kuna nini yani. Hiyo kabisa.
Esma ndo alikutongoza Kwamba naomba Msizwa umuoe.
Yeah. Nataka niolewe ni umeona bwana.
Sema ile ndoa ilitokana na kizizi, yani.
Unaona bwana. So ameweza kuulizwa hivyo kwamba bwana eti ile ndoa jamaa alitumia kizizi na nini, yani uchawi, lakini mwamba ameweza kusema hapana. Esma ndo aliyesema jamaa amuoe ili aweze kumstiri. So inawezekana ikawa kweli kwa sababu mwamba unamwona mpaka ameapa. Kwa maana yake kama mwamba ameapa, it means kuna ukweli ndani yake, hakuna janja janja wala uongo uongo. Na jamaa anasema kama mimi nasema uongo basi nife. Unaona bwana, basi nife, niache mali zangu zote, niache na familia, kama kweli nasema uongo na msingizia Esma Platnumz. Du tu ndo anasema kwamba ndo maana kweli baada ya kutoka kule pia akamuomba Petimani aweze kumuoa, Petimani naye akachomoa. Lakini sasa hivi Esma anadai yupo katika mahusiano. Mara ya kwanza watu walisema kwamba ameingia katika mahusiano na Uchebe, akatoka kwa Uchebe akaenda kwa Koi Mzungu, Koi Mzungu sasa hivi tena yupo na mahusiano tena mengine. Unaona bwana, ni mdada mzuri mrembo kweli kweli, lakini Juma Lokole anasema kitu ambacho kinaharibu kwa Esma Platnumz ni kule kuvimba kafika kwa wanaume zake ambao wanahitaji kuheshimiwa, wanahitaji ku be respected na nini, yeye anavimba kwa sababu kwa kigezo kwamba yeye ni dada wa msanii mkubwa Diamond Platnumz, tajiri, mtu na Rolls Royce yake, mahelikopta yake. Kwa hiyo bwana analingia mali za kakake. Hilo ni neno ambalo alisema Juma Lokole kipindi Esma anaolewa na Msizwa, aliweza kumwambia kwamba nakujua Esma, nakujua rafiki yangu, nenda katulia na umeo. Hizi zile habari za kwamba mimi kakangu msanii ana gari ana nini ana pesa za kutosha, anasema kwamba Juma Lokole akamwambia hizo habari usizifanye huko kwenye ndoa yako. Anasema hapo ndipo utaweza kudumu kwenye ndoa yako. Juma Lokole baada ya kusema hivyo, Watu wakawa wameshajua kwa hiyo, kumbe huyu anakaga anatishia mali. Kwa anaweza hata akapigwa michano na tajiri akapigwa michano na mwanaume akasema oh, na kitu gani labda cha kuni offer mpaka nikukubalie. Kwa ndo hivyo. Huyu hapa akaja pia akasema da, kaka ndo atoboe siri. Anasema kaka ndio utoboe siri, mkiachana mjaribu kustiriana basi, maana mapenzi ni siri. Ndio maana wanawake wanaogopa kutongozwa kwa sababu ya uzembe wa watu. Kwamba ndio maana wanawake wanaogopa kututongoza kwa sababu ya uzembe wa watu kama nyie. Anasema akikutongoza mpende, mwekee wivu kama umemtongoza wewe, alafu uone mtoto wa kike nini atakufanyia. Anasema chukua hiyo, usiwe dhaifu kusema mabaya au madhaifu ya mwenzako. Ipo siku ukimaliza hayo unaoyasema utatuambia kuwa kitandani hayuko vizuri. Anasema mstiri star hauna faida wowote. Anasema kwamba tujali utu kwanza, mengine ni ya dunia tu. So hapa anasema mwanamke akisha kutongoza mchukue na umwekee wivu kama vile umemtongoza wewe. Anasema hapo ndipo mwanamke atakuzidishia upendo wa dhati kweli kweli, atakufanya ujione kama wewe upo katika dunia nyingine ya mapenzi. Kwa hiyo manake anasema ndio maana sivyo wadada wanashindwa kututongoza kwa sababu ya uzembe wa watu kama nyie wachache. Haya bwana, eti uzembe wa watu kama nyie, watu wadada wanashindwa kututongoza. Wewe mwingine akaja akasema du, kweli Msizwa leo kaamua kuyamwaga. Kaamua kuyamwaga kila kitu hadharani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba wanasemaje, binafsi kama mwanaume hamna kitu sipendi kusikia masikioni mwangu kuona mwanaume anaongelea madhaifu mabaya ya ex wake. Naonaga ni upumbavu uliopitiliza na hajiheshimu. Sifa kuu ya mwanaume ni kifua. Hata mwanamke akufanyie nini, we kausha tu. Hata akikutangazia kitaa eti huchelewi kwenye sita, we kausha tu. Anasema usishindane na mdomo wa mwanamke. Anasema maana ameumbwa kuongea. Hiyo ni kweli kabisa. Usishindane na mdomo wa mwanamke kwa sababu yeye kaumbwa kuongea.